Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba siku yako ya Jumatano imekuwa njema. Karibu niweze kukueleza kiherehere cha serikali ya Bwana Ruto kuweza kukimbia na kuweza kuwakamata viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kimeweza kupata pigo. Namaanisha nini? Mahakama ya High Court imeweza kuamuru utawala wa Bwana Ruto kuweza kumrejeshea Deputy Party Leader wa Azimio la Umoja wa Kenya Wycliffe OPARANYA bidhaa zake ambazo waliweza kupora pamoja na kuweza kuchukua kutoka kwa nyumba yake kipindi kile mwezi uliopita, kipindi ambapo waliweza kumtia mbaroni Wycliffe OPARANYA na kuweza kumuhusisha kwamba aliweza kupora, I think ilikuwa ni bilioni 1.2 kutoka kwa kaunti ya Kakamega kipindi ambapo alikuwa ni gavana wa kaunti ya Kakamega. Karibu niweze kukuelezea kila kitu jinsi ambavyo utawala wa Bwana Ruto umeweza kupata pigo kutoka mahakamani. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Unajua kuna wengine ambao wameweza kuniuliza haya ndio majina yako kamili? La, Eagle ni tai na nambari 8 ni mtoto wa 8 kwa familia. Eagle 8. Lakini majina yangu halisi inafahamika kama Ezra. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaulizia, jina langu ni Ezra, lakini Eagle 8, Eagle tai nambari 8 ni mtoto wa 8 kwa familia. Hayo tusiyazungumzie. Kile ambacho nakuomba tafadhali, karibu kama haujaweza kupiga subscription tafadhali piga. Hilo ndilo ombi langu. Alafu uweze kugeukia mkono wa kushoto, kuna penye haujaweza kulike. Kama hujaweza kulike tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba mahakama imeweza kuamuru utawala wa Bwana Ruto kuweza kurejesha vifaa ambavyo waliweza kuchukua kutoka nyumbani kwake OPARANYA. Share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo. Court orders EACC to release 2 million other irrelevant items in Oparanya's graft case. Umeweza kusikia? Kwa hivyo unajua walikuwa wamechukua shilingi milioni 2 pamoja na rununu zake pamoja na bidhaa zingine kutoka nyumbani kwake, hata mpaka unashangaa kwani hizi vitu ndizo ambazo ziko na kesi ama ni OPARANYA mwenyewe ndiye ako na kesi ya kuwekelewa. Unajua siku za hivi karibuni tumeweza kuona utawala wa Bwana Ruto ukiwa unajaribu kuweza kunyamazisha viongozi wa Azimio la Umoja. Uliweza kuona juzi Peter Munya aliweza kuwekewa kesi, juzi tena tukaona Wycliffe OPARANYA, wakati ule tuliweza kuona Fred Matiang'i. Kwa hivyo na bado kesi nyingi ziko njiani. Unasikia sasa hivi kesi ambayo inazidi kupelelezwa ni yake aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho pamoja na wengine. The court has ordered Ethics and Anti-Corruption Commission EACC to release 2 million cash and other devices or documents confiscated from former Kakamega Governor Wycliffe OPARANYA. The anti-graft agency recently obtained warrant to search and seize various items belonging to OPARANYA that are linked to the alleged improper acquisition of property. So mahakama, mtazamaji wangu, siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023 imeweza kuamuru kwamba EACC, tume ya serikali, iweze kurejesha pesa shilingi milioni 2 pesa taslim pamoja na bidhaa zingine kama rununu ambazo waliweza kuchukua kutoka nyumbani kwake Wycliffe OPARANYA kipindi ambapo waliweza kushambulia nyumbani kwake na kisha kuweza kumkamata. Hapo awali hii tume ya Anti-Graft Agency EACC ilikuwa imepata kibali kutoka mahakamani cha kuweza kupiga msako nyumbani kwake Wycliffe OPARANYA ili kuweza kutafuta bidhaa ambazo wanasema kwamba zinahusika na jinsi pesa shilingi bilioni 1.2 ziliweza kupotea kipindi ambapo alikuwa mamlakani kama gavana wa kaunti ya Kakamega. Unajua kuna kipindi fulani, hiyo audio nimejaribu kuitafuta niweze kukuchezea imeweza kunikosa. Kuna kipindi fulani bwana Wycliffe OPARANYA alikuwa anazungumza akaweza kusema kwamba serikali iliweza kuchukua shilingi milioni 2 ambazo ni pesa taslim ambazo alikuwa ame-withdraw kutoka kwa akaunti zake akaweza kuchukua kwa nyumba ili kuweza kuwezesha mtoto wake kusafiri kuelekea Marekani mahala ambapo alikuwa anaenda kujiunga na chuo kikuu. Vilevile wakaweza kuchukua kompyuta zake pamoja na simu zake. Hadi wa leo ndipo mahakama imeweza kuamua kwamba aweze kurejeshewa. Hey, utawala huu uko desperate. Na cha kushangaza unajua nini mtazamaji wangu? Waranti ama kibali ambacho kiliweza kutolewa na mahakama, hawakuweza kuandika kwamba waweze kuchukua pesa, hawakuweza kuandika kwamba waweze kuchukua kompyuta, hawakuandika kwamba waweze kuchukua rununu zake, bali hayo maneno mengine waliweza kujiundia. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? In an application before the court, the former Kakamega governor said EACC sleuths seized and carried away documents, computers, mobile phones and 2 million shillings in cash. Kitu ambacho nimekueleza mtazamaji wangu. Order ama hukumu ambao uliweza kutolewa kutoka mahakamani, waliweza kusema kwamba the order did not authorize anyone to seize and carry any mobile phones and computer belonging to the persons who are not parties to the proceedings, Oparanya said. He argued that EACC went beyond the scope of the court orders when they confiscated mobile phones from his children, spouse and workers. Kwa hivyo waliweza kunyang'anya mtoto wake simu, wakaweza kunyang'anya bibi yake simu, wake wake wawili. Wake wake wawili. Umeweza kusikia? Kama umeelewa, wake wake wawili. Hayo ni maneno ambayo yameweza kuandamana. He further stated that the officers were on a fishing expedition and did not know what they needed for their investigation, which explains why they cast their net wide in the belief that they could get something useful. Kwa hivyo hawa maafisa ambao walikuwa wametumwa kwake Gavana Wycliffe Oparanya kuweza kufanya msako hawakukuwa wanajua kitu ambacho wanaendea kule, kwa sababu walikuwa wanapata mtu yeyote wanamuitisha simu, wanamuitisha kompyuta, wakachukua kila kitu. Hawakukuwa wanajua ni kitu gani ambacho walikuwa wanaendea kwake Wycliffe Oparanya. Chief Magistrate Thomas Nzuki directed both the prosecution and the counsel representing Oparanya to have joint meeting and agree on the documents that are relevant to the case so that they can be retained. The rest are to be released to the former county chief. The case will be mentioned on Thursday at 2:30 p.m. to confirm the status of the matter. I think sasa tumekwisha elewa. Sasa wacha tuambiane tu ukweli hivi. Umeweza kusikia kwamba hawa maafisa kutoka tume ya EACC walikuwa wameenda kwake Wycliffe Oparanya kuweza kufanya msako, lakini inaonekana kwamba hawakuwa wanajua kile ambacho walikuwa wanaendea kule. Wakaamua yeyote ambao wanapata wanamuitisha simu na kompyuta wakachukua, lakini mahakama imeweza kuamuru kwamba waweze kurejeshewa hizo vitu na kesi itaendelea, lakini hiyo kesi itakuja kutajwa siku ya Ijumaa saa 8:30 mchana. Kuna kanda fulani mtazamaji wangu ambayo Wycliffe Oparanya alikuwa anaelezea akasema kwamba Bwana Ruto na muungano wake wanataka yeye aweze kuhama kutoka kwa chama cha Azimio aweze kuelekea kwa chama cha Yuda chake William Samoei Ruto. Lakini Oparanya akaweza kumwambia kwamba hata kwa madawa, hata aweze kufungwa miaka 100, hawezi akahama kutoka ODM Azimio aweze kuunga ama aweze kujiunga katika serikali ya Bwana Ruto. Kwa hivyo Oparanya aliweza kusema kwamba hivi ambavyo vinaendelea ni vitisho baridi vya kuweza kumtisha ili aweze kuhama. Oparanya akaweza kusema kwamba Bwana Ruto amejaribu kutumia viongozi kutoka Western kuweza kumshawishi aweze kuelekea upande mwingine, lakini yeye akaweza kukataa kwamba aweze akamsaliti Mheshimiwa Raila Odinga. Sasa swali langu ambalo mtazamaji nakuuliza, umeweza kupokeaje hii hatua ya mahakama ya juu ama ukipenda High Court kuweza kuamuru EACC yake William Samoei Ruto kwamba waweze kurejesha vifaa vikijumlisha computers, rununu pamoja na vifaa vingine ambavyo EACC iliweza kuchukua kutoka kwake Wycliffe Oparanya kipindi ambapo waliweza kushambulia kwake na kuweza kumkamata Oparanya kwa madai kwamba aliweza kuhusika kwenye ulaghai wa shilingi bilioni 1.2 kipindi ambapo alikuwa uongozini kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2020 Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni mtazamaji wangu, ili tuweze kupata wazo lako. Kila ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni haujaweza kupiga subscription, tafadhali usije ukaondoka bila ya wewe kuweza kupiga subscription. Tuweze kupatana kwa video ijayo na kutakia jioni njema ya siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023.